Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Katika juma hili la maadhimisho tulianza na semina siku ile ya Jumatano na Alhamisi, na kwa wale wote tuliokuwepo, naamini hata kwa wale ambao wamefuatilia kwenye mitandao yetu ya jamii, kuna kitu kikubwa umekipata. Tunazungumza juu ya kukua kwa kanisa, na anayetuhudumia si mwingine lakini ni yeye huyu ambaye ni mgeni wetu rasmi leo, na yeye amekuwa ndiye mwalimu wetu wa semina, mchungaji mpakwa mafuta, daktari kwa habari ya neno la Mungu, Deus Cheyo. Ni heshima yangu kumkaribisha sasa ili aweze kunena nasi. Shangilie Bwana pale ulipo, shangilie sana Bwana pale ulipo anapokuja.
Halo. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani Yesu anakupenda. Haleluya. Naomba msimame hapa hapo kwanza. Huko kama unaweza kukaa, unaweza kukaa. Nikisema machache halafu tutafanya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Bwana tumekuwa pamoja hapa kwa siku mbili. Na ninamshukuru Mungu kwamba alitengeneza nafasi tukawa mahali hapa, na nakushukuru sana Mchungaji Engineer Sengenge na mama Mchungaji Neema, mchungaji msaidizi na wachungaji wengine wote, wazee wa kanisa na uongozi wote mliosema kwamba tunaomba mwangalizi aje. Lakini mimi sijaja kama mwangalizi, nakuja kwa sababu Bwana amenituma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipopewa mwaliko nilijua kuna kitu Mungu anataka nije kujifunza na nije kuleta. Two way traffic. Bwana asifiwe. Na siku ya leo ninamshukuru Mungu kwamba nimeiona kama ilivyotokea. Mchungaji, naweza kusema DIC, kanisa la DIC. Kwanza, happy birthday DIC. Happy birthday DIC. Hallelujah. Alafu wote tuseme happy birthday Tanzania Assemblies of God kwa kutimiza miaka 85. Tunamshukuru Bwana. Hebu mpe Yesu makofi. Hallelujah. Na kwa kifupi natoa summary kidogo alafu tutaomba kawimbo kidogo. Kwa wala wangapi hamkuwepo kwenye seminar? Wangapi hatukuwepo? Hatukuwepo. Asante sana. Asante sana. Wangapi hatukuwepo wala hatukufuatilia kule tulikoambiwa kwenye social, kwenye mtandao kule? Hatukuwepo wala hatukufuatilia. Kwa hiyo ni fresh. Kwa hiyo wengine wote mmefuatilia. Mchungaji, watu wako wako vizuri. Hebu mpe Yesu makofi kama hiyo ni kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi sana tumeongea juu ya kukua kwa kanisa, na moja ya vitu ambavyo tumesisitiza ni maombi, maombi ya kila mshirika, maombi ya kanisa, kwamba ni element za muhimu sana. A praying church is a growing church. Kanisa linaloomba ni kanisa linalokuwa. Bwana asifiwe.
Kanisa linalotoka nje ni kanisa linalokuwa. Kanisa lenye network ya kimkakati, makanisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ni kanisa linalokuwa. Bwana asifiwe. Kanisa lenye network ya uongozi, maana naambia hapa hapatoshi hapa, nikiendelea kusema hapa ngazi hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa hiyo nachotaka kusema kwamba naona miaka 5 ijayo, kwanza namshukuru Mungu kwamba itokee matatizo mkaja hapa. Hata kama hutaki kusema amina, lakini mimi namtukuza Mungu. Haleluya. Na pia namshukuru Mungu kwamba hapa pamejaa tayari. Sema amena. Mimi sioni nafasi huko, hamna kitu kilicho wazi huko. Kuna watoto kuna watu wanazubazuba, wengine wamekaa huko nje. The place is already full. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuona mwisho wa miaka 5 ijayo kama neema hii itakavyoendelea, ni kwamba hapa patakuwa na ibada, kama bado itakuwa ni hapa, itakuwa na ibada zilizopungua 6 7 zilizo. Kwa hiyo naweza kuona, jaona kwenye mkakati pale kwamba ibada kanisa likiongezeka mara 6 mara 7, ibada zitakuwa dakika ngapi ngapi? Bwana asifiwe. Samahani mchungaji, naomba unisaidie tena kutafasiri kastori kadogo tu hapa.
Hallelujah.
Tunapoongea juu ya kanisa kukua, kuna reference sehemu mbalimbali. Kwa Afrika, maeneo ambayo makanisa yanakuwa ni Ghana na Nigeria. South Africa kidogo nao wanakuja kuja, lakini Tanzania tunajikongoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni uponyaji unakuja katika jina la Yesu. Na DIC wana pave way. Bwana asifiwe. Wanapasua msitu katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaonyesha njia katika jina la Yesu.
Amina.
Kwamba kukua inawezekana. Una jengo huna jengo, kukua inawezekana. Hiyo amina inaonyesha eh? Nyie hamkuwepo kwenye semina? Ukuwepo. Ndio maana. Okay, hebu ngoja nisome hii story kidogo, very short, alafu tutaenda hatua ya pili. Maneno ya Mungu hii storybook, hiki ni kitabu cha David Yonggi Cho, kitabu chake cha kwanza kabisa alichotoa kwa ajili ya mambo ya kukua kwa kanisa. Ni moja ya watumishi ambao wako honest kuonyesha udhaifu ndani ya mafanikio kwamba this is my weakness. Hapa nilinasa. Mwandishi anasema kwamba to illustrate how revival is going on in our church, to illustrate.
Kuelezea au kuonyesha jinsi ambavyo uamsho umetokea katika kanisa letu.
Let me go back to June 1980.
Hebu ngoja nirudi na nirejee mwezi Juni mwaka 1980.
At that time, our congregation had reached 120,000.
Wakati ule usharika wetu ulishafikia watu 120,000.
We had 8,000 cell groups.
Tulikuwa na makanisa madogo madogo, zile seli 8,000.
Naomba tu useme makanisa madogo.
Amen.
Makanisa madogo.
Tulikuwa na makanisa madogo 8,000.
Hapa tuna makanisa madogo mangapi?
10.
Hallelujah.
Amen.
Ujumbe unaendelea.
We had 8,000 cells groups. Only 6 months earlier, we had set a goal of 30,000 new members in 1980.
Na wakati huo miezi 6 tu kabla tulikuwa tumeazimia kwamba baada ya miezi 6 tutakuwa na wanachama au washirika wapya 30,000.
But in less than 6 months, our 100,000 members congregation had grown to 120.
Lakini kwa miezi michache tu, wala haikutimia ile 6, ushirika wetu ulikuwa na watu laki, wakati huo wakawa tumefikia 120,000.
That's two-thirds of our goal.
Na hiyo ni kama theluthi mbili ya kukua.
So we increased the goal for 1980 to 150,000.
Kwa hiyo kwa mwaka 80 tukaongeza malengo yetu kuwa watu 150,000.
I told each of the cell group that they needed to lead only one family each to Christ for the rest of the year.
Na nikawaambia kila cell group, kila kanisa dogo walihitaji kuleta kwa Yesu familia moja tu katika kipindi kilichokuwa kimesalia cha mwaka.
But with 8,000 cells, that would mean 8,000 more families by the end of the year.
Lakini ukiwa na makanisa madogo 8,000, maana yake ni kwamba mpaka mwisho wa mwaka utakuwa umepata familia mpya 8,000.
Familia moja ina watu wangapi?
Kwa wastani kwa siku za leo 4, kwa kama tukienda kwa wakati ule wa zamani ni average ya watu 6.
Alafu zidisha mara hizo kanisa.
Kizidisha mara 8,000 kwa mahesabu ya haraka ni 48,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila gharama za kampeni za kufanya mkutano wa nje, bila gharama za matangazo, bila gharama ya sijui nini, yani very soft growth ambayo haina ila ni watu wanaofanya kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Hii imenijia wakati mchungaji kiongozi historia inaelezwa ya kanisa, nikasema hey, hawa watu wako kwenye line ya kukua kwa haraka sana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna line ya kukua haraka sana ya hizi principle walizonazo, wakiziwekea mkakati kidogo zaidi, ni kwamba kuna mlipuko mkubwa sana bila gharama kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Okay, sasa kuna makanisa 10, nadhani kufika mwaka kesho kuna uwezekano kuwa na makanisa 50. Kutakuwa na makanisa mangapi? Tutaelewa tu jinsi ya kuitika amena. Tutaelewa tu, tutaelewa tu. Hallelujah. So nimetoa tu ka story kidogo kwamba kuongezeka, kuweka malengo ni muhimu. Bwana asifiwe. Kanisa la DIC lina network nzuri na linaweza likakua kwa spidi kubwa sana, na matatizo ya jengo na kadhalika yatakuwa matatizo mazuri ambayo yatatengenezewa muujiza mkubwa. Haleluya. Haleluya. Yaani mimi sioni kwamba mtakuwa hapa miaka 5 ijayo. Naona mna mahali pa kama mara 6 ya hapa. Yeah. I see you are going to be a place 6 times bigger than this place. Hallelujah. Lazima uone katika roho, alafu unachuchumilia haya yatokee katika jina la Yesu. Haya yatokee katika, hayo yanatokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tunaomba wimbo mmoja kidogo wa worship, alafu twende hatua moja. I love these wonderful people, the way they sing and worship the Lord. Ukipenda unaweza ukasimama tukaabudu pamoja. Lakini ukijisikia kuchoka, relax.
Mungu ana variety ya kuabudu. Wengine wamekaa, wengine wamesimama, wengine wana whatever, whatever, whatever. Just be free.
Mungu wetu tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Mungu wetu tunakuabudu. Baba mwaminifu, leo tunakuabudu. Mungu mwenye enzi, leo tunakuabudu. Baba wa huruma, leo tunakuabudu. Jehova Nisi, Baba tunakuabudu. Yesu tunakuabudu. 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 Baba tunakuinua. Tunakuinua. Zaidi ya vyote Bwana. Tunakuinua. Baba tunakuinua. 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 Hallelujah. Baba tunakuabudu. Yesu tunakuabudu. Oh, tunakuabudu. Hakuna wa mfano wako Bwana. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Tunakuabudu.
Haleluya, haleluya. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Kama unaweza kuinua mikono yako, umwambie Bwana Yesu, baraka uliyoikusudia kwangu leo isinipite katika jina lako. Naomba utaenda kuomba pamoja nami. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakupenda. Baraka uliyoikusudia leo isipate kikwazo chochote. Bwana Yesu, kila kikwazo cha kuzuia utukufu wako, cha kuzuia mapenzi yako mahali hapa kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili yangu, kila kikwazo kibomoke kwa jina la Yesu. Kibomoke kwa jina la Yesu. Ninakiharibu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila madhabahu ya adui iliyopika uharibifu, anga zilizozuia baraka yangu, malaika mwenye baraka yangu, nazibomoa kwa jina la Yesu. Nabomoa kwa jina la Yesu. Malaika wangu apate upenyo. Malaika wangu apate upenyo. Kama ulivyomsaidia malaika aliyekuwa anaenda kwa Danieli. Alikwama kwa siku 21. Lakini kwa sababu Danieli aliendelea kuomba, Bwana ukatuma malaika Mikaeli kwenda kutoa msaada. Bwana Yesu, Msaada malaika wangu apite akiwa na majibu yangu, akiwa na zawadi yangu. Maana leo ni leo. Maana leo ni leo. Anga lazima zifunguke. Mbingu lazima zifunguke katika jina la Yesu. Anga zilizozuia malaika wa Danieli, anga zinazozuia malaika wangu hapa zifunguke kwa jina la Yesu. Zifunguke kwa jina la Yesu. Malaika wangu ashuke. Baraka yangu ishuke. Uponyaji wangu ushuke katika jina la Yesu. Maana leo nasonga mbele. Nasonga mbele kuelekea kwenye utukufu zaidi, ushindi zaidi, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila pepo, kila nguvu za giza, majeshi ya pepo wabaya, sambaratika mahali hapa. Sambaratika mahali hapa. Kiota chenu, madhabahu yenu ikamate moto wa maangamizi, iteketee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Madhabahu ya giza iliyojipanga kuzuia ibada hii iteketee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, napokea ushindi wangu leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Kuna watu wanategea. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Piga kelele. Piga kelele kwa Yesu. Wanaopiga mluzi, piga mluzi, piga kelele. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Kwa sababu leo ni birthday ya DIC. Utukufu wa Bwana unashuka kwa nguvu. Baba ya Bwana yanatawala mahali hapa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto moja sema amen. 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 Kabla ya kukaa, mpe jirani yako high five, mwambie uko sawa. Ndo tunaanza hivyo. Ndo tunaanza hivyo. Kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana. Okay. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa, msomaji uko wapi? Naomba kuona mkono. Asante sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 mpaka 45.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 41, Biblia inasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili anywe na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kama mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
45 mwisho. Bwana Yesu bariki maneno haya na Mbariki mtumishi wako anapoyaleta kwa ajili ya watoto wako, kanisa lako, watumishi wako hawa, katika jina lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuongea juu ya matumaini yangu yanainuka. My hope is rising up. Tumaini langu linainuka. Sijui kama hii inakuwa tafasiri sawa sawa. My hope is rising up. Uliwahi kuwa katika kukata tamaa, katika maumivu fulani, halafu ukaanza kupata matumaini na karibia kutoka hapa, ninatoka sasa. Bwana asifiwe sana. Your hope is rising up. Tumaini lako la kutoka pale ulipo nasa, ulipo na changamoto linaongezeka. Tumaini lako la kutoka kwenye changamoto limeongezeka. Tumaini lako la kutoka kwenye changamoto linaongezeka. Bwana asifiwe sana. Hapa tumeona simulizi ya Eliya na Ahabu mfalme. Labda nikupeleke kwenye story ambayo hatutaisoma, ambayo itatusaidia kupata kile ambacho nataka kukieleza. Kumbuka simulizi ya Hana katika Samueli wa kwanza. Katika Samueli wa kwanza, Hana alikuwa mke wa Elikana na Penina. Penina na Hana walikuwa wake wa Elikana, lakini Penina alikuwa anazaa watoto, lakini Hana alikuwa hana mtoto kwa muda wa miaka mingi, na walikuwa wakienda kuhiji Yerusalemu, na kila mara mke mwenzie Penina alikuwa akimdhihaki mwenzake ambaye alikuwa hazai. Kwa hiyo machungu yake yakazidi kuongezeka. Unapokuwa kwenye changamoto, shetani anatuma watu wa kukatisha tamaa. Sasa neno la leo linasema kwamba usikate tamaa, kwa sababu tumaini lako la kutoka kwenye changamoto limeongezeka. Haleluya! Tumaini lako la kutoka kwenye changamoto limeongezeka. Kwa hiyo Hana akawa, Elikana akawa anampa dhabihu mara mbili kuliko wenzake, akimpenda zaidi Hana kuliko Penina. Lakini Hana hakuwa anahitaji upendo, alikuwa anahitaji baraka ya watoto. Msichana akiolewa, mama akiolewa, baraka ya tumbo, the fruit of the womb, ni kitu cha muhimu sana. Wale ambao tumeoa, kama msikilize mke wako akianza kuongea juu ya habari ya kupata watoto, sio swala la kutia mzaha. Weka uzito wowote unaohitajika. Elikana hakuwa na cha kufanya, lakini Hana akaendelea kwenda kuhiji na kumwomba Bwana. Na alipokuwa katika kumwomba Bwana akiwa hekaluni chini ya kuhani Eli. Eli alikuwa kuhani mkuu. Na siku hiyo asubuhi kuhani akamsikia Hana, mdomo unacheza lakini maneno hayasikiki. Uchungu wa maumivu ya changamoto alikuwa anapitia umefika mahali ambapo yani maumivu yamekuwa mengi. Maumivu yako yakiwa yamefika juu sana, ujue kama unamwomba Mungu, kama unamlingana Bwana, kama unatembea na Mungu, wakati wa muujiza wako umekaribia. Bwana asifiwe sana. Wakati wa muujiza wako umekaribia. Kwa hiyo usivunjike moyo unapoona kwamba changamoto inaongezeka. Changamoto ilipoongezeka sana pale mlipokuwa kule Life House, saa ya muujiza ilikuwa imekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Hana alikuwa katika kukata tamaa, lakini alikuwa anamlilia Bwana. Sasa wakati anaongea asubuhi, shetani anaweza akatumia mtu yeyote na kitu chochote katika kukukatisha tamaa. Vyovyote vile usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Mchungaji anaweza akaongea, wengine Na vijana makanisani wengine, mchungaji anamsifia fulani, Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki kwa kazi moja mbili tatu. Sasa mwingine pembeni anasema, mchungaji mbona anamsifia fulani tu, mimi hanioni. Iwe mchungaji anakuona, iwe mzee kiongozi hakuoni, lakini unafanya kazi yako kwa uaminifu. Tambua ya kwamba Bwana amekuona na endelea na uaminifu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Thamini kwamba Bwana unayemtumikia na kuona. Mchungaji ni mwanadamu, anaweza asikuona, anamuona fulani tu. Hilo nalo ni jaribu. Hana akanenewa neno gumu sana na kuhani mkuu. Akaambiwa, ewe mwanamke, hata lini utalewa asubuhi? Mtu naye uliye katika maombi unajengewa unyenyekevu. Usiache kuwa na maombi katikati ya moto. Endelea kuwa na maombi. Maombi yanakufanya imani yako ipande. Maombi yanakufanya uweze kuwa mnyenyekevu, uweze kuvumilia. Hana katikati ya maombi aliponenewa neno la kuvunja moyo na kuhani ambalo lilikuwa na maumivu makali sana, ewe mwanamke unalewa asubuhi. Unajua ni afadhali ukutane na mlevi jioni, lakini asubuhi yani huyu amekubuku, amefika ile hali hopeless. Sasa kuhani akamtaja, akamwambia Hana, hata lini utalewa asubuhi? Kwa sababu Hana alikuwa na maombi. Kwa sababu wewe ni mtu wa maombi, hata majibu yako yatakuwa na unyenyekevu. Hana akasema, Bwana wangu, usimwone mtumwa wako kwamba ni mtu wa hovyo hovyo, lakini mtumwa wako nimeumimina moyo wangu kwa Bwana kwa sababu ya masumbufu yangu, kwa sababu ya kilio ndani ya moyo wangu. Usimwone mtumishi wako kwamba ni wa hovyo hovyo. Kwani yeye aliposikia yale maneno akamwambia, mwanangu. Sema mwanangu. Mtu mmoja sema mwanangu. Siku moja Bwana atakuita mwanangu. Kuna siku Bwana atakuita mwanangu. Siku zote usikii Bwana akikuita akisema na wewe, lakini siku ya siku inakuja. Hana katikati ya changamoto, siku hiyo akasikia kutoka kwa kuhani, mwanangu, enenda na iwe hivyo kama Bwana ulivyomuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusikia hivyo, Hana hajapata ujauzito bado, hakuna kitu kilichotokea. Lakini katika ulimwengu wa roho, Bwana Yesu asifiwe. Sema katika ulimwengu wa roho, imani yake ikaona mtoto ameshuka tayari kutoka mbinguni. Haleluya. Aliona katika roho kuhani aliposema, mwanangu, enenda zako na iwe kama Bwana ulivyomuomba. Akasema imekwisha. Akafunga na mfungo wake. Neno la Mungu linasema kwamba akaondoka akaenda nyumbani kwao akiwa amefurahi kwa sababu ya neno kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliona katika roho. Mtu wa maombi, unapokuwa katika maombi, Mungu anaposhusha katika roho unaona, halafu imeisha. Bwana asifiwe. Imekuwa. Hana akaona katika imani, katika roho ya kwamba sasa nimepata mtoto. Hajakutana na mume wake wala hajafika nyumbani, lakini akaondoka na baraka mtoto. Neno la Mungu linasema mwaka uliofuata alipata mtoto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno la kuhani, mwanangu, enenda na iwe hivyo kama Bwana ulivyomuomba, lilifungua tumaini ya kwamba sasa imeisha na nimepokea baraka ya muujiza wangu. Watu hapa leo, Bwana anasema na wewe kwamba muujiza wako tayari umekwisha kushuka. Baraka yako tayari imekwisha kushuka. Pokea kwa imani na utekeleze kwa imani, kujaa furaha na kuanza kumshangilia Bwana na kuanza kumshukuru Bwana kwa sababu ametenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tembea kwa shukrani kwa sababu Bwana amemaliza. Hana akaondoka akaenda nyumbani kwao kwa shukrani, akiwa amejaa furaha. Hakumsikiliza tena Penina, hakusikiliza tena maneno yoyote ya kukatisha tamaa. Akaendelea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini lako limeinuka. Tumaini lako limeinuka kupokea muujiza wako. Kuna mtu hapa, tumaini la kupokea muujiza wako limeinuka katika jina la Yesu. Inuka katika imani, kwa sababu Bwana anasema imekuwa, nimekwisha kufanya mwanangu. Kuna simulizi nyingine. Kuna simulizi nyingine. Naomba nisomee hii. Blind Bartimaeus. Marko 10 mstari wa 46. Marko 10:46 mpaka 50.
Yesu akasimama akasema, mwiteni. Akamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, kuita. Akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara
Haleluya. Mpe Yesu makofi hapo. Bartimayo alikuwa kipofu. Alikuwa haoni. Na sio yeye pekee aliyekuwa kipofu wakati huo, walikuwepo vipofu wengi. Na alikuwa akikaa kwenye njia kuu. Alikuwa akikaa kwenye njia kuu kwa maana ya kuombaomba, kuomba msaada ili watu wamsaidie, wamtupie vishilingi, visarafu. Lakini siku moja, sema siku moja. Sema siku moja. Sasa mbona una imani? Haijalishi umetembea katika ukavu kwa muda gani, lakini siku moja inakuja katika jina la Yesu. Siku yako moja inakuja katika jina la Yesu. Siku yako moja ya maana inakuja mbele yako katika jina la Yesu. Lazima uwe na imani ya kwamba hapa nilipo sitakaa milele. Ndio niko kwenye changamoto, lakini sitakaa hapa, lazima hapa nitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafanya biashara, unauza karanga, usijione muuza karanga mwaka huu na mwaka kesho na mwaka kesho kutwa. Hapana. Uza karanga, lakini jiambie, nauza karanga leo, lakini mwaka kesho naondoka na afanye biashara nyingine, nafungua fremu katika jina la Yesu. Uone ushindi wa hatua nyingine katika jina la Yesu. Lazima uwe na imani katika roho ya kwamba hapa katika udhaifu huu sikai milele, sikai mpaka kesho, kitambo lakini nitatoka, ninaenda viwango vingine katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana anataka uone alipokukusudia uwe. Kuna mahali pa ushindi Bwana amekukusudia. Fungua macho yako ya imani uweze kujiona. Usiseme sisi kwetu hakuna hata mtu ambaye amewahi kununua baskeli, kwa hiyo na mimi nitaishia hivi. Ni kweli utaishia hivyo hivyo, lakini ukiikataa hautaishia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo, neno la Mungu linasema kwamba akasikia movement za watu. Ni kipofu, lakini wana namna ambavyo anaweza kujua umati wa watu kama unapita. Akasikia hatua nyingi, umati wa watu unapita kuelekea ile njia. Akauliza, jamani, nasikia kundi la watu, nasikia masauti, nasikia makelele, ni nini hicho? Ni nani huyo anapita? Watu wakamwambia ni Yesu wa Nazareti. Bartimayo akasema leo ni leo. Haleluya! Mtu mmoja asema leo ni leo. Leo ni leo. Bartimayo alipoambiwa ni Yesu wa Nazareti, akapiga, akasogea, akaanza kupiga kelele, akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya! Lazima uipigie kelele shida yako. Lazima upigie kelele shida yako.
Bartimayo akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Neno la Mungu linasema wanafunzi wa Yesu, maashas, vijana wa protocol, wakamwambia nyamaza, mkubwa anapita, tulia huko huko, wala usisogee, usije ukaharibu njia, ukatuharibia kazi hapa. Wakamzuia huko pembeni. Neno la Mungu linasema Bartimayo akazidi kupaza sauti. Inapokuwa una shida mbele za Bwana, usimsikilize mtu anawambia sema kidogo kidogo. Hapana, nataka Bwana anisikie. Bartimayo akapiga kelele, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Shida yake ilikuwa sio wale wa protocol people wamsikie ili wampeleke. Alitaka Yesu amsikie. Tamani Yesu asikie shida yako. Tamani maombi yako, kilio chako kifike kwa Yesu. Yesu akisikia, mabadiliko yanatokea. Yesu akisikia, changamoto yako itafika mwisho. Bartimayo akapiga kelele. Walikuwepo vipofu wengi, lakini wakufanya kama Bartimayo. Bartimayo akapiga kelele, akaambiwa nyamaza, akakataa kunyamaza. Wewe unafanya maombi, unaambia Bwana, mbona unaomba sana kuliko sisi? Kwanza umeokoka juzi juzi tu. Mbona unaomba sana? Leo umefunga mara nini, mwanalia nini? Hebu nenda taratibu Bwana. Mwambie niacheni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani niacheni. Niache nimsogelee Bwana. Niache nimsogelee Bwana. Bwana ndiye ana majibu yangu. Naweza kufikiria na kusema kwamba Bartimayo inawezekana alisema kwamba hivi nyie mtanipa macho yenu au vipi? Kwa nini mnaniambia ninyamaze? Mtanipa macho yenu? Mimi nina shida na macho, alafu nyinyi mnaniambia nyamaza. Hello. Bwana asifiwe. Anaambia, hey, you guys, are you going to give me your eyes? Bartimayo akaendelea kupiga kelele. Inapokuwa unapiga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Unapokuwa unamwomba Bwana, muombe Bwana na mtu asikuzuie. Bartimayo akaendelea kupiga kelele. Bartimayo akaendelea kupiga kelele. Hatimaye, sema hatimaye. Hatimaye, sema hatimaye. Yesu akaisikia sauti yake. Aliposikia Yesu, maanake Yesu anasikia kelele zinazokuja kwa imani. Alisikia kelele ya mtu wa imani analia, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akasimama akasema, mwiteni huyo. Aliposema mwiteni, wale jamaa walikuwa wanamzuia akamwambia, hey, rafiki changamka, bosi anakuita. Changamka, bosi anakuita, changamka. Wakambeba, wakamsogeza. Lakini neno la Mungu linasema alipoambiwa ya kwamba anakuita, Bartimayo alifanya nini? Msomaji wangu, hebu nisomee ule mstari ambapo akatupa vazi lake.
Mstari wa 50, Biblia inasema akatupa vazi lake, akaruka akamwendea Yesu.
Okay. Hallelujah. Wakati unapofika, changamka. Hallelujah. Changamka kwa sababu ni saa yako. Siku moja lazima itafika. Umepita katika maumivu, lakini siku moja lazima itafika. Na lazima uchangamke. Bartimayo aliposikia kwamba sauti yake imefika kwa Yesu na alipoambiwa ya kwamba anakuita, aliona lile koti lake, lile vazi lake linamchelewesha. Akalitupa, akatoka speed. Haleluya. Akatoka speed, anakimbia kwa Bwana mwenye muujiza. Haleluya. Yeye anayeweza kuponya macho yake, akamkimbilia. Akakimbia, akatupa vazi yake, akaliacha huko. Na vijana wakamwambia, cheer up, changamka rafiki, Bwana anakuita. Akachangamka kwa kutupa lile joho. Haleluya. Akalitupa joho, akakimbia kwa Bwana. Mkisema mimi ni kichaa, lakini mimi namkimbilia Bwana.
Mkisema mimi sieleweki, lakini mimi namkimbilia Bwana. Mimi najua ninachofanya. Saa yangu ya kukutana na mwenye majibu ya shida yangu imefika. Haleluya. Bartimayo akakimbia kwa Bwana. Na Bwana akamuuliza swali moja, unataka nini? Hivi wewe rafiki, muulize rafiki, Bwana akikuuliza unataka nini utamwambia nini? Akikwambia unataka nini utamwambia nini? Unataka dhahabu? Bartimayo akasema nataka kuona. Haleluya. Nataka kuona. Bwana akamwambia enenda zako, imani yako imekuponya. Haleluya. Lakini tumaini liliinuka wakati gani? Tumaini liliinuka aliposikia movement za watu. Tumaini lake lilipanda. Anapita Yesu. Lazima leo simwachii. Haleluya. Lazima leo simwachii. Tumaini lako linainuka. Tumaini lako lazima liinuke. No, maumivu yako yamefika mahali ambapo sasa inatosha. Na sasa Bwana anasema imani yako na ipande sasa. Imepanda sasa. Ona ushindi ambao Bwana amekwisha uandaa kwa ajili yako. Haleluya. Bwana amekwisha kukuandalia ushindi. Bwana amekwisha kukuandalia uponyaji. Changamuka sasa. Kimbia kwa Bwana upokee baraka yako. Changamuka usogee kwa Bwana. Bartimayo akatupa vazi lake, maana ni wakati wa tumaini, ni wakati wa kupokea muujiza. Haleluya. Akakimbia kwa Bwana. Wakati huo bado ni kipofu anapokimbia. Anapotupa joho alikuwa bado ni kipofu. Hana pale alipoondoka Shilo kuandika nyumba yake amejaa furaha, alikuwa hana hata ujauzito wala hajakutana na mume wake, lakini katika ulimwengu wa roho aliona is done. Alikuwa ameshapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wetu unapatikana roho kabla ya vitu kuonekana katika mwili. Lazima uwe mtu wa maombi ili ukamate ushindi katika roho. Uone ushindi wako, uone uponyaji wako, uone muujiza wako, uone upenyo wako. Bwana amekuandalia ushindi, amekupa ushindi. Sasa ushindi huo ameushusha Bwana. Kazi yangu sasa ni kushusha katika jina la Yesu. See what God has released for you. Have the eye of God. Uwe na macho ya Bwana ya kuona kile ambacho Bwana amefanya. Kuna vitu Bwana amefanya. Unapo katika maombi, nilisema kwa jitahidi kila mmoja, jitahidi angalau wale ambao ni wadhaifu katika maombi, mimi angalau saa moja kila siku. Na katika hayo maombi uwe na muda wa kumsikiliza Bwana anasema nini. Katika maombi ndio Bwana atakupa ufunuo wa nini kila ambacho amekwisha kukushusha kwa ajili yako. Hana alipoambiwa na kuhani ya kwamba mwanangu, enenda zako na iwe kama ulivyoomba, tayari Hana alipokea katika roho baraka mtoto wake wa kiume. Alikuwa amemwomba mtoto wake, alikuwa very specific. Bwana, ukinibariki na kunipa mtoto mume wa kiume, nitamtoa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona sasa Bartimayo aliposikia Bwana anapita, imani yake ikapanda. Ninapoendelea kuongea hapa, kuna imani ya mtu inapanda na kuamini Mungu kwamba sasa muujiza wangu umekaribia kuliko nilivyoanza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu imani yake inapanda. Kuna mtu anaanza kujiona, kumbe sitabaki mtu wa kupanga, siku moja nitajenga nyumba. Sitabaki kukaa kwenye chumba kimoja, nitaweza kupanga hata nyumba yote. Sitabaki kuwa mtu wa kuwapa mabosi mafaili, siku moja nitakuwa bosi. Kuna mtu amesikia hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namkumbuka rafiki yangu mmoja alishatangulia mbele za Bwana, Christopher. Alikuwa anatueleza, tulikuwa naye Bible school. Alikuwa anatueleza alipookoka wazazi wake walimchoma mikono na magazeti ili Asiendelee na wokovu. Wakafunga mikono magazeti, alafu wakawasha moto, wakaweka mafuta, alafu wakawasha moto. Kwa hiyo mikono yote ikaungua, vidole vikang'amaa hivi. Kwa hiyo ikabidi ahame nyumbani, akahamia kanisani. Akawa alipokaa kanisani kwa muda, watu wakawa wanamsaidia saidia hapa na pale. Baadaye wakaona mfanye awe mlinzi ili awe anapata kitu kidogo. Akawa mlinzi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya kazi ya ulinzi kwa uaminifu. Baadaye akakua, akakomaa, mambo yakawa mazuri. Baadaye akaoa, akawa na familia. Baadaye akawa mchungaji. Baadaye akawa na gari. Anafika kanisani, anapiga honi, walinzi wanafungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipo unapita. Mwambie jirani, pale ulipo unapita. You are going to another level. Unaenda viwango vingine. Unaenda viwango vingine. Unaenda viwango vingine. Hapa ilipo DIC inapita, inaenda viwango vingine. DIC tupo. Hapa tulipo tunapita. Hapa tulipo tunapita. Tunaenda viwango vingine. I see in the spirit. Ninaona katika roho. Ninaona kila kitu kiko tayari kwa ajili ya muujiza mkubwa wa another high level, ya viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha juu Bwana amelitia kanisa likae pale liweze kufanya mambo makuu ya kutisha ambayo yatamuinua Bwana. Haleluya. Kama kuna kiwango cha juu cha kanisa na kuna kiwango cha juu cha kwako. Leo unafanya kazi hii unayofanya, usikae kama kwamba utamalizia hapo hapo. Changamka, kuna viwango vingine kutoka hapo. Pale ulipo utoke uende viwango vingine. Kuna wakatisha tamaa. Bwana asifiwe sana. Mungu analiita kanisa la DIC liende kwenye extraordinary outstanding church. Bwana asifiwe. Na kama Mungu anaita DIC iende kwenye outstanding church, basi na washirika mnaitwa kwenda kwenye outstanding level. Outstanding manake kutoka kwenye kawaida uende kiwango cha juu. Kawaida juu ya kawaida inaitwaje? Extraordinary. Sasa kwa Kiswahili tunasemaje? Ha? Wewe msomi wewe, tuambie. Sio ya kawaida. Sasa watu wengi tunapenda sana kukaa kwenye kawaida, lakini kuna wengi hapa, sema wengi hapa, tunaitiwa kwenye outstanding, extraordinary. Bwana asifiwe. Na huwezi kwenda kwenye extraordinary kama utakaa na watu wanaopenda kawaida. Lazima upate watu, lazima ukae na wale ambao hawapendi kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtoto akikaa na vijana darasani akiwa na marafiki wasiopenda shule, wasiopenda kufanya vizuri shuleni, atafanya hivyo hivyo na yeye. Rafiki yangu mmoja, mtoto wake alikuwa anafanya vizuri, time fulani ikarudi kwamba mtoto ameshuka sana. Alivyoangalia ripoti zake akasema hapana. Akamuuliza, hebu niambie rafiki zako ni nani na nani? Akamtajia babake, rafiki zangu ni fulani na fulani na fulani. Ehe, niambie rafiki zako wamepata nini? Mwingine chini kuliko mimi, mwingine kama mimi. Kuanzia leo sitaki hao wawe marafiki zako tena. Bwana asifiwe. Ukikaa na marafiki walioridhika kwenye viwango vya chini, utabaki na wewe, kwa sababu hakupi challenge, hakupi changamoto. Unaona umefika. Kule kwetu kuna vijiji ambavyo ambavyo mpaka sasa havina nyumba ya bati. Sasa ukijenga nyumba jirani nao, na utaona kwamba maisha ndio haya. Unaingia msituni asubuhi, unakuja na manyasi na fito, unajenga una nyumba unalala. Hebu jenga nyumba kwa siku moja hapa Dar es Salaam. Kupata kiwanja ni na bofu. Kwa hiyo lazima tuone ushindi ambao Bwana ametukusudia. Daudi, sema Daudi. Tunafahamu kwamba Daudi alimuua nani? Alimuua Goliati. Kabla ya kumuua Goliati, nisikilize vizuri, kabla ya kumuua Goliati, Daudi alipata kikwazo cha kwenda kumpigana na Goliati kutoka kwa kaka zake wote. Mwambia, unatafuta nini? Kimbele mbele tu. Akaenda kwa mfalme, mfalme akampa CV ya Goliati. Akamwambia, hili jamaa limeshinda vita vyote kwa miaka 6, halijawahi kushindwa. Hili jamaa lina vidole 6 mikononi na miguuni. Hili jamaa ni mita 2.5. Hili jamaa mavazi yake ya vita ni kilo 100. Wewe mtoto utaweza? Kijana wa miaka 17. Daudi kilichomsumbua sio uwezo, kilichokuwa kinamsumbua Daudi, kwa nini amemtukana Mungu wangu? Kwa nini amelitukana jeshi la Bwana? Huyo Mungu aliyenisaidia kumuua simba na dubu, na huyu jamaa atamweka mikononi mwangu. Akatafuta nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya changamoto tuchukue hiyo ni fursa. Inapotokea changamoto, hiyo ni fursa ya Bwana kutupeleka viwango vingine. Kila changamoto, popote pale ambapo palikuwa pana mtu aliyefanya mambo makubwa, alipita kwenye changamoto, na ile changamoto ikazaa muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Eliya alikuwa nabii mwenye kishindo, mwenye mambo makubwa, kwa sababu alikutana na changamoto ngumu sana. Kwa hiyo ilibidi awe na imani ya juu na kumruhusu Mungu wake mkuu atende mambo makubwa kupitia yeye. Mungu anayetenda mambo makubwa wa Eliya ndio Mungu wako, ndio Mungu wangu, ndio Mungu wa DIC, ndio Mungu anayetembea na kanisa la leo katika jina la Yesu. Kwa hiyo huyo Mungu ana uwezo wa kutenda mambo makubwa kupitia wewe. Tumpe nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuweka kwenye changamoto, amini ya kwamba katikati ya hii changamoto ninatoka katika jina la Yesu. Haleluya. Daudi aliomba nafasi. Kwa maana nyingine, Daudi alimwona tayari Goliati amekwisha kufa, ila anaanza kutafuta, hivi nitapewa zawadi gani? Nitalipa zawadi gani? Huyo mtu atakayeliua ili jamaa atapewa nini? Kwa habari ya kumua Goliati sio shida, it's not a problem. Just give me a chance. Hallelujah. Hatuoni element ya woga ndani ya Daudi kwa sababu alijikita, alijaa Mungu mwenye nguvu, na huyo Mungu mwenye nguvu ndio Mungu wangu, ndio Mungu wako katika jina la Yesu. Hallelujah. Mungu wetu ni Mungu wa viwango vingine. Anatafuta watu ambao watasubutu. Anatafuta kijana mdogo atakayesubutu. Sema, natembea na huyu Mungu anayetenda makuu. Nitamwamini Mungu anayetenda makuu, nipite naye mtaani, na kwa jina la Yesu nitaombea wenye shida, na kwa jina la Yesu nitapeleka habari njema, na kwa jina la Yesu hapa nilipo nasa ninatoka na nitaona matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipokaa umekaa na mtu mmoja extraordinary ambaye ana viwango vikubwa vya ajabu. Mwangalie vizuri. Kuna mambo makubwa yatatendeka kupitia huyo ndugu. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo makubwa yatatendeka kupitia huyo ndugu. Hebu turudi kwenye simulizi yetu kwa Eliya. Sasa Eliya alikuwa amefunga mvua kwa miaka 3.5 kwa sababu ya uovu uliokuwa umezidi katika Israeli.
Eliya akasimama mbele ya mfalme, akasimama mbele ya wana wa Israeli, mbele ya wana wa Israeli, mbele ya mfalme, akasema hapata kuwa na mvua katika Israeli kwa miaka 3.5 ila kwa neno langu. Alafu baada ya kusema hivyo Eliya akapotea. Hawakujua ameenda wapi, hakuonekana kwa miaka 3. Sasa alipokuja kuibuka Eliya, ukame umekuwa tishio, wanyama wamekufa, wanakufa, watu wana njaa, maana miaka 3.5 mvua haijanyesha. Sasa ghafla Eliya anatokeza, wakasema huyu mtabishaji, huyu aliyeleta mashida hii anasemaje? Alipotokeza Eliya, naomba msomaji wangu turudi hapo mara moja, mstari 41, naomba nisomee tena, nisomee mstari 41, Wafalme wa Kwanza 18.
Mstari wa 41 Biblia inasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Haleluya. Huo mstari, tumaini linainuka. Changamoto ya njaa, changamoto ya ukame ilikuwa kubwa. Sasa Eliya akamwambia mfalme, inuka uende, inuka ule, kwa sababu nasikia ngurumo. Nasikia ngurumo. Ngurumo ya nini? Nasikia ngurumo ya mvua. Hakusikia kwa masikio ya nyama, alisikia kwa masikio ya rohoni. Bwana asifiwe. Katika roho aliona mungurumo wa mvua, aliona mvua inanyesha, lakini katika physical hapakuwa na kitu. Hakuna kitu kilikuwa kimetokea. Sio kwamba ukiangalia hivi kweli kulikuwa na mungurumo, hapakuwa na ngurumo. Haya ni maneno ya prophetical, ya kinabii. Naona mungurumo wa mvua kubwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema kwamba naiona DIC kanisa kubwa, I'm speaking by faith, naongea kwa imani, naongea kwa kile ninachokiona, naona katika roho, naona katika imani kwamba kanisa hili likiendelea linavyoendelea linaenda kuwa kanisa ambalo ni giant church in the city. Hallelujah. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Kinachotakiwa tu ni kufunga mkanda na muombee sana mchungaji ili asilegeze maono, asilegeze kamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wa shirika, msipunguze maombi ya kumwombea mchungaji. Mwambie mchungaji, kaza uzi. Funga mkanda, tufuatilie, usilegeze, usilegeze, hivyo hivyo. Ikiwezekana ongeza kidogo, maana tunataka tuyaone haya mambo mapema. Eliya akaona katika roho mvua. Nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 42, basi Ahabu akainuka ili anywe na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Aya, hebu ishi hapo hapo. Wale naomba kijana mmoja kati ya wale watatu waliokuja hapa kwenye lile kundi la wenye nguvu kwenye semina. Mmoja kati ya hao. Mmoja kati ya wale watatu wenye nguvu. Oh yeah, asante sana. Nitakuwa juu kidogo kama ili kama ikiwezekana watakuona, sijui. Okay, lakini hata hapa wataona. Okay, thank you. Haya, naomba urudie huo mstari. Sikiliza.
Mstari wa 42, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha mlima Karmeli.
Aha, akapanda juu. Sasa hapo uko juu ya kilele cha mlima. Sawa? Unanisikia? Unaitwa nani?
Stefano.
Stefano huyo.
Stefano akapanda juu kwenye kilele cha mlima, halafu
Akasujudu kifudifudi,
akasujudu sujudu kifudifudi. Malizia maelezo yanayofuata.
akainama uso wake mpaka magotini.
Akainama uso wake mpaka magoti, uso huko kwenye magoti hapo. Uso wa Eliya ulikuwa katikati ya magoti. Hebu soma vizuri.
Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha mlima Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Hicho kichwa kigusa hayo magoti. Unaona jinsi ambavyo hana mazoezi huyu. Sasa Eliya baada ya kutabiri nini kinachokuja, akamwambia Ahabu, kuna haraka halafu kwa sababu uende nyumbani kwa sababu kuna mvua kubwa inakuja. Amemaliza kutabiri, yeye anaenda wapi? Kwenye mlima. Alipoenda mlimani akainama, akasujudu, akaweka kichwa. Hii ndilikuwa posture ya alivyokuwa naomba Eliya. Jinsi ambavyo Eliya alipokuwa naomba alikuwa anapiga magoti, alafu kichwa chake kinakaa kwenye magoti, kinakaa kwenye magoti hapo. Wataalamu wa theolojia wanasema kwamba Eliya magoti yake yalikuwa kama kwato. Yalikuwa magumu kwa jinsi ambavyo alikuwa ni mtu wa maombi siku zote za maisha yake. Sasa rafiki, umechoka, uko sawa? Umeshaishia. Unaona jamaa anavyotoka jasho. Hapo kazi ilikuwa bado. Okay. Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 43, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba.
Ishia hapo kwanza. Eliya wakati ameenda mlimani, amepiga magoti, hakupiga magoti halafu hakupiga magoti kwa ajili ya kufanya mazoezi, alipiga magoti katika kumwomba Mungu. Amesema mvua kubwa inakuja, lakini katika ulimwengu wa nyama hapakuwa na mvua yoyote. Lakini aliona katika roho, imani ilimwambia kwamba sasa mvua, ni wakati wa mvua kuja. Haleluya, ni wakati wa mvua kuja. Akapanda kwenye kilima, akaomba ili kushusha ule muujiza wa mvua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Akapanda mlimani, akapiga magoti, akaanza kuomba, Bwana, nimeona katika roho mvua kubwa. Bwana, naomba uachilie sasa mvua. Naomba mbingu zifunguke. Naomba Bwana achilie mawingu, achilie upepo, mvua ije sasa, maana tayari katika roho nimeshasikia mungurumo, nimeshaona tayari umekwisha kutenda. Bwana, achilia mvua sasa. Na mfalme nimeshamwagiza aende nyumbani kwake akatulie, maana asije akakuta na mafuriko huko. Sasa Bwana, shusha Bwana udhihirisho wa nilichokiona katika roho. Bwana asifiwe sana. Akapanda katika maombi. Kwa hiyo tunapokuwa katika maombi tunashusha kile kilichokamilika katika roho. Kuna miujiza wako tayari Bwana amekwisha kuushusha, lakini kwa sababu wewe umelegea, hauombi, kanisa haliombi, baraka zinahinga kule juu, hazishuki kule tunakotakiwa zishuke. Lakini tukiendelea kuomba, Eliya aliendelea kuomba, akaendelea kuomba akiwa amesujudu kichwa chini katikati ya magoti, anaomba. Akamtuma mtumishi wake, hebu nenda angalia kule baharini, kuna upepo, kuna mawingu. Mtumishi akaenda mara ya kwanza, akasema hakuna kitu mara ya kwanza. Akaendelea kuomba, akamwambia nenda tena mara ya pili. Eliya akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, Bwana Yale mawingu, shusha ile mvua. Ile mvua nimeiona katika roho, nimeona mvua inanyesha, lakini katika mwili bado sijaona kitu. Ile mvua iko wapi? Akamtuma tena yule mtumishi, ile mvua lazima sasa hivi kwa macho ya huyu mtumishi ataona. Akaenda mara ya tatu, hajaona kitu. Mara ya nne hajaona kitu. Mara ya tano hajaona kitu. Mara ya sita hajaona kitu. Unapoomba usikate tamaa, usikate tamaa. Bwana yuko njiani kujibu. Kama sio leo, kesho yako inakuja. Your day of miracle is coming. Bwana anapoachilia baraka yake haishii njiani. Akaendelea kuomba, si mara ya sita akaenda kuangalia, akakuta bado hamna kitu. Akamwambia nenda tena mara ya saba. Haleluya! Nenda mara ya saba. Alipoenda mara ya saba akasema, ninaona kawingu kama ngumi ya mtu. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini la muujiza wako linapanda. Your hope is rising. Your hope is rising. Unapoendelea kuomba, tumaini la muujiza wako linaendelea kupanda. Tumaini la baraka yako inaendelea kupanda. Usiwe asiyeomba. Hakikisha unakuwa mtu wa maombi, kwa sababu katika maombi imani inapanda. Katika maombi tunashusha baraka zetu ambazo zilishaachiliwa tayari mbinguni. Mbingu zimeshaachilia tayari, lakini zinahitaji zidhihirike katika mwili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu imekwisha kuachilia. Mungu alimwambia Joshua na alimtuma Musa akapeleka wapelelezi kwenye nchi ya Kanaani, kwenye nchi ya Kanaani. Wakaenda kupeleleza. 10 wakaja na ripoti tena. Joshua na Kalebu wakasema tena utukufu uliokuwa juu yao wa vitisho juu yetu umeondolewa. Hiyo ni maneno ya mtu wa imani. Bwana asifiwe. You see the defeat of your enemy. You see the destruction of your enemy. Joshua anasema kwamba utisho uliokuwa juu yao umeondolewa. Maneno ya mtu mwenye imani. Tunapokuwa na imani katika Mungu, tunaona mambo ambayo hayako katika mwili yamekamilika katika roho. Tunauona ushindi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua na Kalebu waliliamini neno la Bwana, na sisi na wewe liamini neno la Bwana kwamba Bwana amekubariki, Bwana amekusamehe, Bwana amekufanya mtoto wa Mungu, Bwana amekufanya mlisi pamoja na Bwana. Tunapoweka maisha yetu ndani ya Yesu Kristo, wewe ni mshindi pamoja na Bwana. Na Joshua na Kalebu wakawa baraka ya ushindi, na wale 10 wote hawakuingia nchi ya ahadi, wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akaona mara ya saba, yule mtumishi akamwambia, nimeona kawingu kama ngumi ya mtu. Akamwambia, sasa nenda mwambie mfalme akimbie sana, akimbie sana, kwa sababu inawezekana hata nyumbani hatafika. Akimbie sana. Maneno ya imani. Haleluya. Mungu anapojibu anajibu kwa kishindo. Tumaini lako linapoinuka, tumaini lako linapoinuka, tabiri matokeo, yani tembea na spidi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tembea na hatua za Mungu kwamba Bwana yuko kazini kutenda makuu pamoja nami. Haleluya. Ndiyo, sasa hivi niko hapa, lakini naiona ushindi mbele yangu. Naona ushindi kwenye biashara yangu, naona ushindi kwenye afya yangu, naona ushindi kwenye kazi yangu, naiona promotion yangu iko njiani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alitabiri aliyoyasikia na kuomba, akamwambia, mwambie Ahabu. Eliya lilikuwa najidai, na najua watu wa Mungu inabidi tujidai. Alikuwa hamuiti Ahabu mfalme. Alikuwa mwambie Ahabu.
Hiyo ilikuwa mfalme. Inaonyesha jinsi alivyokuwa ana commanding ya mamlaka. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu una mamlaka katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Eliya alimwambia mtumishi wake, alimwambia nenda mwambie Ahabu akimbie nyumbani haraka. Bwana anapotembea na wewe, kuna mamlaka ya Mungu yako juu yako katika jina la Yesu. Kuna vitu Bwana anavifunua katika roho, tabiri juu yake katika jina la Yesu. Tabiri kukamilika kwake katika jina la Yesu. Tabiri kutimia kwake katika jina la Yesu. Amos 3 mstari wa 8.
Amos 3 mstari wa 8, Biblia inasema, Simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Mstari wa 9.
Huo tu wa 8 tu. Mungu haachi kuambia watu wake wanaotembea pamoja naye vitu vinavyokuja katika roho, vilivyokamilika katika roho. Mungu atasema na wewe utakapojiweka vizuri katika maombi na kukaa katika kuitii sheria ya Mungu, sheria ya Bwana. Hawezi kuleta janga bila kuwajulisha watu wa Mungu. Lazima Bwana atasema na wewe. Kwa hiyo Mungu alipotaka kuleta mvua aliongea na mtu wake Eliya. Ni wakati sasa mvua ambayo imekuwa kama Eliya, sasa ni wakati wa mvua irudi. Eliya akaenda kumwomba Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna baraka ambazo Bwana anakuletea, Bwana anakujulisha. Usiishie kusema nimeota ndoto fulani. Hapana, nenda katika maombi ile ndoto itimie. Nenda katika maombi uhakikishe vile vitu umeviona Bwana ametenda vikamilike. Bwana anatuonyesha, anatupa una prophetic vitu vilivyokamilika katika roho, lakini tunavishusha katika maombi. Eliya alishusha ile mvua katika maombi. Haleluya. Haleluya. Eliya alishusha katika maombi. Na Daudi hakuishia kusema tu Mungu wangu atakuweka mikononi mwako, alafu asimame tu kwamba asubiri kwamba nasubiri Goliati aletwe mikononi mwangu. Hapana, Daudi hakufanya hivyo. Neno la Mungu linasema ya kwamba ilipofika wakati Daudi alichomoka kama risasi kumfuata Goliati, kwenda kumalizia ule utabiri aliyokwisha kusema kwamba Mungu atamweka mikononi mwangu. Ilikuwa neno la imani kwamba Mungu atamweka mikononi mwangu huyu jamaa. Alichukua kombeo lake akakimbia kumfuata Goliati. Wakati Goliati anafikiria nichukue silaha gani kukakabili haka katoto, akashangaa kwamba wakati anatafuta silaha iko wapi, kimekwisha kufika. Kimefika tayari, kimekwisha kumaliza. Imani katika matendo. Lazima tuweke imani katika matendo. Imani katika matendo ni kutokana na yale ambayo Bwana amekwisha kuyafunua, tuyaweke katika matendo kwa kuomba na kwa kutenda kama Daudi alivyofanya. Eliya akamwambia Ahabu, kimbia haraka, na akamwambia mfanyakazi wake, mvua inakuja. Na kweli mvua haikukaa muda na mvua ikaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.